Yes, mambo vipi? Hii ni Davistar Mata Media, moja kati ya sehemu ambayo unajipatia zile stori zako kali kabisa za mikasa ambazo ni nadra sana kuzipata sehemu nyingine yoyote, na mimi ndio yule kijana wako wa dhahabu kabisa, naitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Bila shaka tunamfahamu hapa brother, ndio yule tajiri wa misukule ambaye alikuwa akiuza international zaidi, akiuza misukule kimataifa huko mataifa mbalimbali. Story yake ili stop kidogo kwa sababu ya changamoto mbalimbali za vifaa na material yake alikuwa yamefutika katika sehemu ambayo niliyahifadhi, lakini leo tumerudi tena hapa na nimerudi kuja kumalizia sehemu iliyobakia kwa ajili ya mwendelezo wa story yake. Watu wengi walikuwa wakisubiria sana na wakiulizia kwamba yule jamaa vipi, tajiri wa misukule wa kimataifa kabisa. Kwa hiyo tuko naye hapa tena na tunaendelea naye. Habari yako mzee?
Salama,
Habari za masiku kidogo.
nzuri sana,
Bwana, tulipata changamoto kidogo na ndio maana tumerudi tena hapa kwa ajili ya kupata mwendelezo wa story yako.
haina shida.
Sawa sawa. Sasa nakumbuka mara ya mwisho, hicho kipande cha mwisho pale tulipoishia ilikuwa ni kwamba sasa ushapewa adhabu ya kumuua mke wako na ulifanikiwa kumuua.
Ndio,
Ehe, na ukaongezwa cheo ulisema, na ukapata pesa zaidi pia, na ukafanyiwa sherehe ulisema, na vitu vingine vikawa vimeendelea pale. Katika kumbukumbu zangu ndo nakumbuka hivyo.
ndio.
Sasa sijui baada ya hapo kipi kiliendelea.
Baada hapo kweli sherehe zilifanyika kama kawaida, tukawa tumemaliza sherehe. Baada hapo sherehe ikamefanyika. Baada ya kufanyika sherehe pale, nika nimeitwa na mzee, nika nimeagwa pale, afu nika nimepewa nguvu. Baada hapo nika nimerudi nyumbani. Nikafika kule, nikaenda kuongea na Maza, nikaongea naye. Katika kuongea pale na Maza akasema kwamba mimi natakiwa nibaki na mjukuu wangu hapa nikae naye, ili wewe utaendelea kufanya mambo yako.
Ulikuwa umebaki sana mtoto mmoja.
Nilikuwa nibaki na mtoto mmoja pale. Kwa hiyo nikaamua kwanza kumpeleka wapi kwa Maza, kwa sababu mimi siwezi nikaishi na mtoto. Hata mimi najua kwamba mimi na mambo mengi sana, yaani mambo mengi sana ya kidunia. Kwa hiyo baada ya kumwacha pale kwa Maza, mimi nikaa nimeondoka, nikaa nimeenda kwangu, nikaa nimetulia. Sasa baada ya hapo nilikuwa naanza tena kufanyaje michakato yangu kama kawaida, ule utawala wangu. Nikaa nimeendelea kama kawaida na shughuli zangu. Mara tu kuna sehemu fulani hivi nilinunua yani eka kama 10, nikaa nimezungusha fence kwa niaba ya kuhifadhia misukule wangu. Kweli mimi biashara ikaendelea kama kawaida, mambo yangu ile ile naenda kama kawaida, mimi naua, nafanya uhalifu kama kawaida, kama nilivyokuwa naambiwa, naua, nachukua, naenda kuuza. Sasa kuna siku fulani hivi niliwaga kwenda Nigeria. Nilifika Nigeria nilikuwa nimekumbana na jamaa fulani hivi, yani ni msela kama mimi, yani huyo jamaa, yani kitu ambacho alichokifanya yeye.
Nigeria ulienda kwa safari zako za kawaida ama ulienda kwa ajili ya biashara
Nigeria nilikuwa hapa nimeenda kwa ajili ya biashara.
hiyo ya misukule?
Hiyo hapa misukule. Nika nimeenda Nigeria kwa niaba ya biashara ya misukule. Sasa kuna jamaa fulani, yani kuna misukule ambayo aliokuja nao, yani kama 500. Alafu hao misukule yani mataifa tofauti tofauti. Alafu wote ni wanawake. Sasa nilivyoona pale, yani jamaa, yani hicho kitu yani aliniumiza sana moyo, yani unajua kuniumiza. Yani aliniumiza sana, nikabaki namfikiria, yani huyu jamaa anaonekana kwamba mbona kama anapata hela nyingi. Yani nikaona jamaa kwamba yeye ndio anapata hela nyingi yani kunizidi mimi. Kwa hiyo hicho kitu kikweli mimi sijapenda, nika nimejisikia vibaya sana. Nika nimesema kwamba huyu jamaa mimi nifanyeje? Baada hapo mimi nika nimefanya biashara nini, nika nimemaliza, nika nimerudi. Sasa
Alikuwa na misukule mataifa tofauti tofauti.
mataifa tofauti tofauti.
Yeye ni Mnigeria na anaishi Nigeria, lakini misukule yake ameitoa sehemu tofauti tofauti.
Yeye ni Mnigeria, anaishi Nigeria. Tofauti tofauti.
Alikuwa anafanyaje?
Kwa hapo kwa yule jamaa, kwa mahesabu haraka haraka sijajua kwamba alikuwa hapo anafanyaje, ila mimi nilivyoangalia kwa mimi nikaamua fanyeje, nikaamua ni kujiongeza.
Nilivyotoka kule nikaa nimerudi zangu home, nikaa nimetulia. Sasa mimi nikaanza kufanyeje? Nikawa na plani yangu mimi mwenyewe kwamba bana mimi natakiwa nifanyeje, kwa sababu katika hii biashara yetu ya misukule, yani wanawake yani ndio wenye hela duniani, yani wanawake wenye hela. Yani hata kama ukiwa na kitengo chochote kile unajua kwamba ukimweka mwanamke pale ni uhakika wa hela upo. Sasa baada hapo na mimi nikawa nafanyaje, nikawa najiongeza, nikawa nasafiri, nikawa naenda Kenya. Nikishafika Kenya pale kama kawaida yangu na kuwepo na wanangu. Unajua siku zote ukienda sehemu hata kama ukiwepo mgeni, yani ukiwepo na pesa, kama ni marafiki utawapata kweli, wanao wale wa muda nini mtaenda kutumia nini kama kawaida. Nikaa nimeenda Kenya, nikaa nimekumbana na majamaa wangu fulani. Ile nimefikia zangu kijiweni pale, kwa sababu mimi masuala ya kusema tu kwamba kufikia lodge sijui nini, kabla kwanza wote nafikia kwanza kijiweni. Najuana na masela nini ile story nini, masela wananipa ramani bana ni hivi ni hivi nini, kwa sababu nilikuwa nikifika sehemu naulizia tu sehemu za starehe, napewa maelekezo, naenda Kenya kipindi fulani nimeenda Kenya. Baada hapo nikawa nimeenda na majamaa kwenye bata. Baada ya kwenda kwenye bata pale, kama kawaida tukawa tumeagiza vinywaji, nikawa nimekunywa na wale majamaa, tukatumia sana nini, kwa sababu ndio ilikuwa kampani yangu. Ila kwa bahati nzuri pale vile nikawa nimewapata yani wanawake pale, yani niwapata ni sio chini kama wanawake kama 20. Nikawa nimekumbana nao pale wanawake kama 20, wakawa wamekuja pale kwa sababu nilikuwa na pesa ambazo yani natumia pesa ni kivurugu. Yani wanawake kama 20.
Yaani wanawake kama 20 kivipi? Yani
Yani muda ule ambao tumeenda kula bata katika meza yetu, yani mimi nikawa nimewaita yani wanawake 20, kwa sababu wale majamaa ambao niliowakuta kwanza wale pale kila mtu yani alikuwepo na kampani yake, kwa sababu nilikuwa naambia bana wewe inahitajika kampani yako, bana wewe kampani yako, tulivyokwenda kule tukawa tumekuta yani wanawake wengine kampani. Unajua unapokuwa unafika sehemu za starehe, labda kama hautaki mwenyewe, ila kama unataka yani kampani nyingi sana. Katika meza yetu pale wakawa wamekuja kama wanawake 20, nikawa nimenunua pombe sana, tukawa tumekunywa pombe nini yani tukawa tumefanya kwetu yani sana, yani starehe nyingi sana. Sasa baada hapo wale wanangu ambao niliokuja nao, kwa sababu kule ambako tulipotoka kule mtaani tumekuja na wanawake watano, ndio kampani wale majamaa. Sasa wale wanawake watano mimi sijafanya kitu chochote na wale majamaa kiukweli sijafanya kitu chochote. Katika pale kunywa pombe pale, muda kwa umeenda ni kama saa 8 ama saa 9 hivi. Kwa majamaa nikaa nimewachukulia usafiri wenyewe wakamerudi, nikamwambia mimi nabaki. Wale wanawake mimi nikaa nimewachukua. Nikaa nimefanyeje? Nikaa nimeondoka nao. Nilivyoondoka nao wale, kuna sehemu ambako kuna lodge fulani ambayo niliokuwepo pale vile, nikaa nimeenda nao, ila kila mtu pale nikaa nimemchukulia chumba chake. Tukafanyaje? Tukawa tumelala. Sasa baada ya pale, kitu ambacho nilichokuwa nakifanya, kwa sababu muda ambao tumetoka kule, kikweli wale pale kuhusu yani swala la kusema kwamba bana tuelewane tukilala, sijui kwamba unahitaji shilingi ngapi ama nini, hamna. Hicho kitu kikweli mimi sijaongea nao, kwa sababu nilivyowapiga pombe walikuwa ni tabani, yani wamelewa, yani hata lile wazo lile yani ilikuwa alipo. Nikawa nimeenda nao, nikawa nimefika lodge, nikawa nimelipia zangu chumba, nikawa nimeingia nao. Kuingia nao nikaanza pale, nikaanza kutembea na mmoja mmoja, kwa sababu sehemu ambako tulipokwenda yani ni sehemu ambayo ya ugenini. Yani hiyo sehemu ambako tulipokwenda ni sehemu ambako ya ugenini, mimi sifahamiki na wale majamaa pale hawafahamiki, kwamba wenyewe pale ambako walipotupokea wajui kwamba mimi nimetokea wapi na wajui kwamba wale wanawake wametokea wapi, ila wameniona tu mimi nimekuja na wanawake 10, 15, yani nimekuja nao na wote nimewachukulia vyumba na wote wamelala. Sasa kutokana na mazingira yangu ambayo niliokuwepo nayo, kwa sababu mazingira yangu ambayo nilikuwepo nayo ni kama muonekano, yani kama wa kistaa fulani, hata kama kwa mahesabu ya haraka ukiniangalia unaweza kusema ah, huyu jamaa labda ni msanii, madensa yake sijui nini. Yani kuna sehemu ambako hata kama nikifika hadi kila mtu kwanza anajifikiria kwamba bwana ataongea na mimi nini ama ataniambia.
Yaani ulikuwa unatembea na kundi kubwa la watu.
Kwa maana nilikuwepo natembea na kundi kubwa la watu na muonekano wangu, unajua mtu akiwepo na muonekano fulani kwanza unaweza ukajifikiria kwamba huyu mtu vipi, maana muonekano wangu ulikuwepo na ule kwamba nilikuwa nimejengea na muonekano wa kistaa. Unajua muonekano ukiwepo na muonekano wa kistaa, hata kama ukifika sehemu maswali yaweza yakawa mengi, ila ukiwa kama ueleweki, wewe unafuata nini hapa? Labda ni kibaka sijui nini, ila ukiwepo na ule muonekano wa kistaa sehemu yote unaweza ukafika ukatulia na kila mtu anakuangalia, da yule nani, mbona kama muonekano wa kistaa ni msanii nini, yani watu wanashindwa kuelewa. Baada hapo nikawa nimelala na wale wanawake. Kiukweli kila mwanamke mimi nikawa nimeshiriki naye katika tendo, ila kinyume na maumbile, kwa sababu Walikuwepo wanawake kama 15, wote nimeshiriki nao, kwa sababu mimi nguvu kweli ninazo, kwa sababu nguvu ambazo nilikuwepo sina hizo nguvu sina kwa muda huu.
Wanawake wangapi sasa? Wote umeshiriki nao. Hizo nguvu unazo.
Kwa muda huu kikweli hizo nguvu sina, kwa sababu kipindi kile nilikuwa natumia yani ni nguvu ambazo ni za kichawi, za kishirikina kabisa, nilikuwa natumia zile nguvu zile. Kwa hiyo wote mimi nikawa nimetembea nao, ila nikatembea nao kinyume na maumbile, kwa sababu tangu nilipoanza swala hilo, yani la kumwingilia mtu kinyume na maumbile, yani ni kitu ambacho kiukweli yani nilitokewa kunogewa nacho. Yani ilitokea
Ni kwamba ulikuwa unapenda wewe mwenyewe binafsi, sio kwamba kule kwenye uchawi wenu ulikuwa unalazimishwa ufanye hivyo.
amna kule, yani kule kwenye nani kule kwenye chama chetu kule, yani hivyo vitu ni vitu ambavyo kweli yani vimeruhusiwa, ila ni vitu ambavyo unajua kwamba mtu ukijiongeza kuna kitu fulani ambacho unachopandishwa nini daraja, kwa sababu ukiwepo kule katika chama chetu kule Freemason, nisiwe nasema kule, maana nikiwa nasema kule inaonekana kwamba labda kama naogopa, ni kama naficha ficha fulani hivi, maana kule Freemason kuna vitu fulani ambavyo ukiwepo unavifanya au sio, labda kwamba kumwingilia mtu kinyume na maumbile, yani kule, yani cha kwanza kwamba unakuwa unafanyaje, unapata kama ni hela, unakuwa unapata hela nyingi sana, afu pia cheo unakuwa unapata, kwa sababu kule Freemason kule ambako si tupo, yani kule tunaweza tukasema ni swawabu za kule, yani kule ukifanya dhambi nyingi sana, yani kule, yani swawabu ambazo tunazozipata sisi ni vyeo ama pesa, yani ndo kama thawabu zetu. Alafu na mimi ndo kama thawabu za kule, na mimi yani ndo napata kabisa thawabu, na thawabu ni pesa ama cheo, unapata thawabu na thawabu za kule kwa Mungu wetu, kwa sababu kule ule pale ndo Mungu wetu sisi, na ni Mungu ambaye tulikuwa tunampenda, kwa sababu kitu ambacho tunachokitaka sisi kwa muda huo huo tunakipata, yani muda huo huo, sio kama huyu Mungu mwingine ambao watu wanaomjua labda unaomba nini.
Ndio thawabu hizo. Kwa ukiua ndo unapata thawabu. Ukimwingilia mtu kinyume na maumbile unapata thawabu. Kwa Mungu wenu Lakini huyo Mungu wenu nyinyi mlikuwa mnamuona.
Sisi Mungu wetu kikweli tulikuwa tunamuona, yani ukienda kule, yani ukiwepo mwanachama, yani kuonana naye ni jambo la kawaida sana, yani anaonekana.
Anaonekanaje? Unaweza kumuelezea kidogo?
Kwa yule pale kiukweli naweza nikamuelezea jinsi alivyo, ila subiria kwanza nimalizie kwanza hii story hapa hivi kidogo, ili kwamba nisije nikapoteza, kwa sababu kule Freemason yani tulivyo, yani ukiwepo labda mwingilia mtu kinyume na maumbile, yani ukifanya yani vile vitu ambavyo yani ni tofauti, yani vitu ambavyo kwa sababu kule yani vitu ambavyo vimekatazwa kwenye vitabu kwamba ni dhambi, kwa sisi kule tukivifanya, kwa hiyo Mungu wetu, yani sisi tunapata thawabu, na thawabu wetu sisi kuna sifa, pesa na cheo, yani ndio thawabu. Na hivyo hizo thawabu hizo ni thawabu ambazo mimi nilikuwepo nazo makini sana, na kuna thawabu ambazo nilikuwepo nazitaka mimi katika maisha kama zile pale.
Sasa kama kuna thawabu, kama sema kuna thawabu manake yale malipo yenu yanakusanywa, alafu siku ya mwisho ndo mnakuja mnavuna mlichokipanda. Na nyinyi mna siku yenu ya mwisho, siku ya hukumu.
Hamna, sisi kwa kweli sisi hatuna siku yetu ya mwisho. Sisi tunaishi tu, yani siku ya mwisho, yani unajua kwamba yani naweza nikasema ni kwamba
Ukifa unaenda kwa Mungu wako huyo ambaye alikuwa anakupa hizo thawabu, au ukifa unaenda wapi?
hamna, unajua kwa kule yani kwamba ukifa, yani ukifa sio kwamba unaenda kwa Mungu wako yule ambaye sisi tulikuwa tunamwabudu ambao ni shetani, hamna. Yani kule yani ukifa yani unakufa, kwa sababu kule kuna njia mbili za kufa. Njia ya kwanza unaweza ukafa kabisa, ni siku ambazo kabisa Mwenyezi Mungu ambaye alikuumba kabisa, siku zikifika bana, mimi nimekuumba, inatakiwa ukae duniani miaka 20 40, unakufa. Na kuna kule kufa ambako utakapochukuliwa na sisi wenyewe mafrimasoni, unapokuwa unafanya kosa, kwa sababu unapokuwa unafanya kosa ukishindwa kutekeleza kama ulivyoambiwa, ndio sasa unachukuliwa, unauliwa, unapelekwa kule.
Basi kumbe sasa hapo kumbe mlikuwa mnajua kwamba Mungu aliyewaumba yupo.
Sisi kweli kiukweli tunajua kwamba Mungu aliyotuumba yupo, ila ukifika kule yani hivyo vitu hautakiwi kuviongea, inatakiwa kabisa ujue kabisa kwamba yule pale ndio Mungu wako wewe, na huyo Mungu ambaye aliyotuumba sisi ukitaka kumtaja inatakiwa labda uje duniani katika utawala kama huu hapa, unafanya unachokijua wewe, kama utaenda kanisani, msikitini.
Sasa Mungu wenu huyo yeye alikopo nini? Ni Mungu wa nini? Wa pesa tu.
Yani ule pale ni Mungu wetu wa pesa, yani umaarufu, yani utajiri, yani ni Mungu ambaye sisi tunamuita Mungu kwa sababu tunapokuwa tunamuomba kitu, yani anatupa kwa muda huo huo, yani anakupa uwezo ambao uko nao unapewa.
Lakini anakupa kitu ili utoe kitu.
Anakupa kitu ule utoe kitu, aweza akakupa kitu afu akashindwa kutoa kitu, ni jambo lisilowezekana.
Kwa ukawa umetembea ama umelala na hao wanawake 15.
Hao wanawake 15 nikawa nimelala nao, alafu wote nilivyotembea nao kinyume na maumbile, yani ni kitu ambacho kutembea na mtu yani kinyume na maumbile, yani naweza nikasema ni kitu ambacho ni kizuri sana.
Kizuri sana.
Ni kizuri. Tena ni kizuri afu ni vizuri sana, ni kinyume na maumbile ujue, yani ni tofauti na njia na ile njia ambayo wewe ulioizoea, kwa sababu kwamba ile kinyume na maumbile kule, yani mimi nasema kwamba kuna vitu fulani ambavyo sijui kama nitaongeaje, yani vitu fulani ambavyo navisikiaga, yani kwamba vina ladha fulani, yani vina tofauti fulani, ila mimi sijajua kwamba kutokana na utaratibu wetu sisi tulivyo, ndio maana nilikuwepo naona kwamba ni pazuri zaidi ama inakuwepo vipi. Maana mimi kwa sababu nilikuwepo kila ambaye nayempata siwezi nikafaa kama inavyotakiwa, ni lazima niende nyuma ya maumbile.
Kwa matakwa yake ama wewe unamlazimisha kiuchawi wako au ndo unaanza kuwalewesha pale?
Mimi yani sio kwa matokeo yake, yani kwa uchawi wangu mimi, ila kuna wengine ambao nilikuwa nakumbana nao, hivyo vitu ni vitu ambavyo wameshavipitia, kwa hiyo ni wataalamu wa vitu kama hivyo hapo.
Ah, wao wenyewe wanapenda.
Wenyewe kabisa wanapenda, kwa sababu anapenda kitu kama hiko, na mimi mwenyewe nikimkuta yani mtu ambaye anapenda kitu kama hiko hapo, basi mimi mwenyewe namsupport, namwambia basi haina shida, ila mimi najua kwamba baba ni kitu gani ambacho mimi ninachokipata. Kwa hiyo yote mimi nikatembea.
Kwa sasa wewe unapata faida gani ukitembea na mtu kinyume na maumbile?
Na mimi yani faida ambayo ninayopata ni faida kubwa sana. Yani
Tukiachana na huo tofauti unaozungumzia wewe kwamba sijui nini.
faida mimi ninayopata faida kubwa sana, kwa sababu nikitembea na mtu kinyume na maumbile, yani haijalishi kwamba ni wa kike ama ni wa kiume, kwa sababu kuna faida kubwa ambayo ninayoipata, na faida ambayo ndio ile ambayo niliyokuambia, yani kuna cheo, kuna sifa na kuna pesa. Kwa sababu unapokuwa mwanachama, yani ukiwepo mwanachama kule, yani ukisainiwa tu kabisa bwana wewe ni mwanachama, yani popote ambako utakapokuwepo wewe na kitu chochote ambacho utakachokuwepo unakifanya wewe, yani ni lazima kule watajua kwamba ni fulani amefanya kitu fulani na fulani yupo hivi. Yani hata kama ukijificha, yani ukifanya kitu chochote kile, ni lazima kule wanakuwa wameshajua bwana fulani kafanya kitu fulani. Yani ndio maana ukija huko hata kama ukisema baba ni nitoboe siri, niongee siri kimya kimya bwana Freemason wapo hivi na hivi, unatoa siri. Yani hata kama ukimnongoneza mtu sikioni kule ni lazima wajue, kwa sababu yani ukishajiunga, yani umejiunga, yani kila kitu ambacho utakachokuwepo unakifanya wewe ni lazima ujue bwana fulani amefanya kitu fulani. Ukifanya kitu kibaya wanajua ni kibaya, fulani kafanya kitu kizuri wanajua kabisa kwamba ni kizuri. Kwa hiyo ndio inakuwa kama hivyo. Sasa baada hapo nikaa nimetembea nao wale wanawake wote 15. Baada ya kutembea nao wote 15 nikaa nimewaua. Baada ya kuwaua wale pale nikaa nimewabadili, nikaa nimewageuza misukule, alafu nikaa nimewasafirisha, yani nikaa nimewapeleka hadi kule ndani kwangu kule ambako waga nahifadhiaga misukule, nikaa nimewaacha. Baada hapo nikaa nimerudi zangu asubuhi tena nikaa nimeenda kuonana na wale majamaa, nikaa nimesalimiana nao pale, nini mwanao tu vipi safi nini. Nikamwambia baba mimi nimepata dharura, kuna sehemu ambako mimi nafanyaje naenda. Nikaa nimeenda. Yani baada hapo nikaa nimekuja zangu huko, nikaa nimeonana na Maza, nimepoteza naye. Yani nimekaa ni kama wiki moja nikaa nimepotezana na Maza pale, nikaa nimeenda kwa mama, nikaa napiga naye story, nikaa nimemwachia mama pesa pale, piga piga sana story nini, nikaa nimeenda zangu nyumbani. Baada hapo tena nikaa nimefanyaje, nikaa nimeenda wapi Burundi. Kwa sababu pale Burundi mimi nimeingia sana pale Burundi. Nimeenda na Burundi, nimepata sana washikaji, nimeenda kwenye bata sana. Nimeenjoy sana, yani nimekula bata sana. Na mimi baada ya kumuona yule jamaa tangu alipoleta wale misukule, yani mataifa tofauti tofauti, afu ni wanawake. Kwa hiyo mimi kile kitu kiliniumiza. Kwa hiyo nikasema mbona hata mimi mwenyewe nina uwezo wa kufanya kitu ambacho ninachokitaka mimi. Tuachane kwanza na hawa wanawake wa kibongo. Wanawake wa kibongo wenyewe hawana shida. Yaani wanawake wa kibongo hata kama yani wa Tanzania kama hapa, hata kama ukiweka tu bia 10 mezani, yani wanajaa kama mvua. Yaani usumbuki, yani wanatamaa sana.
Wana tamaa sana.
Kwa hiyo mimi nikasema hawa wanawake wa kibongo hawanipotezee muda. Yani hawa hapa sina mpango nao, inatakiwa sana mimi.
Yaani una uhakika nao.
Yani hapo ni watu ambao ni mimi nina uhakika nao. Yani muda wote. Yani muda wote, yani nina uhakika nao. Kwa hiyo baada hapo nikaa nimefika zangu Burundi, nikaa nimefanya harakati zangu pale Burundi, nikaa nimewachukua kama wanawake pale Burundi, kwa sababu nilipokwenda pale wana Burundi pale nilichukua wanawake kama walikuwepo kama wanawake 20.
Ulikuwa una marafiki huko au ulikuwa ukienda tu?
Yani mimi nilikuwepo tu naenda, yani nilikuwepo yani nikienda nafika kijiweni nakumbana na masela kama hivyo wote nawapa hai, nini nasalimiana nao hao masela. Alafu baada hapo mimi naanza sasa kuwaulizia, bana vipi, unajua siku zote yani ukiwepo na pesa Yaani hata kama ukifika sehemu yoyote ukiwakuta hata masela bana, mwanangu vipi bana, mwanangu mimi sielewi mazingira hivi vipi kuhusu hamna hata mdada ambaye naweza nikampata tu hapa hivi ile, maana hapa najisikia vibaya, tunafanyaje? So unajua pale masela wenyeji wa pale wanajua kabisa bana fulani, yaani yule pale ndio mcharuka, yaani yule pale fulani, yani uhakika utasikia tu bado bro una hela, oh wewe usijali. Wewe nifanyie hiyo harakati. Yaani ukinifanyia tu kwanza nikimpata nakupa 20,000. Kwa hiyo ni lazima kwanza mtu astuke, 20,000 kwa sababu mimi siwezi nikafika pale nikamwambia kwamba bana ukinifanyia harakati kama hizo hapo mimi nakupa laki. Yaani uwezekano wa kukupa hata milioni mimi nikuwepo nao. Nampa mtu milioni ni jambo la kawaida. Ila sasa nikamwanzia milioni kwa sababu asije akastuka. Huyu mtu vipi? Milioni yani anipe tu hivi hivi ama hizo hela ni vipi? Kwa ndo unakuta kwanza yani mimi naanzia bana mwanangu mimi na 10,000 ama 20,000, hapo ni hela kawaida. Hata kama mtu yote ukimkuta tu, hata kama akija kuomba msaada ukimpa 10,000 ama 5,000 ama 20,000 ni lazima apokee. Ila mtu akija kuomba msaada ukimpa milioni, milioni 5, kwanza hata hizo hela anaweza akashinda hata kuzichukua. Hii yote mbona kama unampa hela nyingi, lazima ataanza kuhisia vitu vibaya, hizi hela zina nini? Na huyu jamaa yupoje?
Na kuna watu hawajali hilo.
Ila kweli kuna watu hawajali, ila katika asilimia nyingi wengine kwamba ukiwapa hela kama hizo, unapokuwa unasema kwamba utawala huu hapa ni mgumu, hata kama ukienda kumwomba mtu msaada akitoa hata milioni 10 bana chukua. Kweli utawala ni mgumu, ile milioni 10 utaichukua kweli, utabaki unajifikiria bana, hii hela yote ya kazi gani? Wakati hela ni ngumu. Mimi nikajua labda jamani nimemuomba msaada anaweza kanipa labda 5,000, 10,000, ananipa milioni 10, hizo hauwezi ukachukua, japokuwa kweli hali ni ngumu. Kwa hiyo baada ya hapo nikaa nimeenda Burundi pale, nikaa nimekumbana na washikaji, kwa sababu nilikuwa nafika kijiweni naulizia mshikaji, nikamtembezea 20,000, akaniambia basi haina shida, kuna mdada ambao yupo. Nikaa nimemwambia kama yupo basi haina shida. Nikaa nimeenda. Baada hapo jamaa akafanya harakati zake kweli, akaja na mdada fulani ambaye ni mzuri, yupo sawa. Yaani ukisikia kabisa, yani piskali ni piskali kweli, yani yupo sawa kabisa mdada. Mimi nikaa nimeongea
Pisi ya Kiburundi hiyo.
pesa Kiburundi. Na wale watoto wa Burundi yani walivyo, yani walivyojazika, yani hadi sometimes yani nashindwa kumuelewa kwamba huyu mtoto yupoaje. Yani katika wanawake ambao niliowapata. Yani tuachane kwanza na mke wangu mimi, yani katika wanawake ambao nilikuwa nawapata ambao wamekufanyaje kuwatoa kafara kwa niaba ya kuwageuza misukuli. Yani nilivyofika pale, yani mimi mwenyewe kwanza nikaa nimepiga yani stop, unajua ile stop? Yani ile stop ya ghafla.
Kwa huyo sasa ambaye sasa ndo alikuwa sasa ni mcharuko ambao uliwekewa connection.
Kwa huyo ule pale sasa ambaye niliopewa connection ule pale. Nilikuwa nimesema kabisa yani sijui, yani ule pale mtoto yani nilivyomwangalia nikasema hivi kweli huyu mwanamke kashushwa, kazaliwa mpaka yani alikuwa ni mzuri tena, alikuwa safi. Nikaa nimeongea naye pale, tukawa tumeelewana, tukawa tumeenda sehemu. Yani hapo hivyo muda wangu wa kazi yani bado nikaa nimeenda nao sehemu, kwa sababu ilikuwa kama mchana kama saa 9 hivi ama saa 10. Nikaa nimeenda naye sehemu, tukaingia zetu ndani kama kawaida, tukapumzika. Ile tumepumzika, yani bahati nzuri sasa, yani tuseme hadi sometimes mimi nilikuwa nakaa nabaki najiuliza kwamba da, yani sijajua kwamba hii hapa kwamba kwa upande wangu mimi, kwa mimi nilikuwa naona kwamba ni bahati, kwa sababu yule mtoto ambaye nilikumbana naye yule pale mtoto wa Kiburundi, naye ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana nini masuala yani ya kinyume na maumbile. Sasa nilivyomkuta naye anapenda sana kinyume na maumbile, akaja akanikuta mimi mwenyewe ndio hivyo, ni mtu ambaye na mimi napenda vitu kama hivyo. Nikajikuta yani mimi na yeye tupo sambamba. Nikawa nimesema hapa ndo ambako napopataka mimi. Nikapumzika naye, tukapumzika hadi mshale kama saa 2 hivi. Kitu kama saa 2, tulivokaa kama saa 2 hivi, tukawa tumetoka wale pale, mimi nikawa nimechukua hela, nikawa nimemgea hela, nimempa kama 300,000. Hadi mwenyewe akashangaa sana, mbona kama umenipa hela nyingi nini? Nikamwambia hamna.
300,000 ya huko sasa au
300,000 ya huko huko kwa Burundi. Akamwambia mbona kama hela nyingi nini nini na nini? Nikamwambia hamna, hivyo ni vitu vya kawaida. Nikaongea ongea naye pale hadi mwanamke mwenyewe akaona, kwa sababu yani azi yake kweli yule mwanamke yani kiukweli
na licha ya hadhi yake na alikupa vile ambavyo wewe unavyotakaga.
yani, na tena akanipa vile vile vitu ambavyo ninavyovitakaga mimi, yani kitu ambacho ninachokitaka mimi ndio kitu ambacho alichonipa. Nikaa nimesema huyu hapa sasa ndo mwanamke. Kwa yule pale, yani hata ile mawazo ya kusema tu kwamba yule pale nimtoe nini ili nimpeleke katika harakati zangu nimgeuze kuwa kama msukule, yani ni kitu ambacho sijafanya tena. Nikaa nimesema huyu hapa sasa ndo atakuwepo wa kwangu mimi wa permanent. Hivyo mgeo hela kama ondoka, alivyoondoka pale yule ndio
Kwa sasa nina swali hapo kidogo. Ulipokuwa ukienda sijui mara kwanza ulienda sijui ni Nigeria, sijui ni huko Burundi, sijui wapi ulienda.
Kuwatafuta hao wasichana baada ya kuwa na matamanio na yule jamaa wa Nigeria.
Na ule jamaa wa Nigeria.
Ukishawachukua sasa hao ambao unawageuza misukule hao watu, unawapeleka wapi?
Ndio. Ndio.
Yani unawakusanya, unawarudisha kule kule kwenye ile store yako, ama una kila sehemu una nani?
Hamna, kwa sababu wale pale nilikuwa fani nikiwakusanya nawapeleka katika store yangu. Kwa sababu yani naweza nikamtoa Burundi afu nikampeleka.
Hapo unaweza kumtoa Burundi ukamrudisha Tanzania.
Yani namtoa Burundi, yani nampeleka. Yani hivyo ni vitu
Yaani sehemu ambayo ulikuwa unahifadhi hifadhi yako kama store ambayo ulikuwa unawaweka ipo Tanzania.
ipo Tanzania.
Kwa hiyo ukienda mfano hata ni Burundi unamchukua unamrudisha Tanzania kumweka pale.
Namrudisha Tanzania. Na hicho hapo kumweka Tanzania, na hicho hapo ni kitu ambacho ni cha kawaida kwa sababu pale vile yani na vitu ambavyo ni vingi sana. Yani kumtoa hapo kumpeleka kule ni jambo la kawaida sana. Kuna kitu ambacho nilichopewa, yani tuachane na kile kitu ambacho nilichopewa nazungumzia kibuyu. Kuna kitu fulani kingine ambacho nikipewa kama nilivyokuambia ni kama chungu, yani mnaweza mkakata watu 500. Na kile pale hata kama nikiwepo labda Burundi na hapa Tanzania, yani ni dakika. Yani mimi naweza nikakuaga kwamba hapa bana mimi naenda chooni. Alafu nikaingia kule chooni nikabana, kumbe mimi nimeshatoka sipo tena pale. Yani hata kwa wazee naweza nikaenda. Nikasema bana mimi nataka niende Freemason. Labda nikaongeze nguvu.
Unaongea tu alafu ndo unakuwa hiyo sehemu, ama kuna vitu vingine unafanya?
Hamna, kwa sababu yani hapo labda nikitaka kufanya harakati zangu pale kuna sala fulani ambayo tunaifanyaga. Kuna sala ambayo tunaifanyaga na kuna maneno naikumbuka vizuri sana.
Unaijua, unaikumbuka bado hiyo saa? Inasaliwa vipi?
Kuna hiyo hapo tutaongea. Unajua mambo, yani mambo mazuri bado yapo, alafu bado story ipo vingi tu kwamba
Kuna vitu vingi umetuahidi utatuambia, maalama yale sijui utatueleza.
kweli kila kitu kweli.
Kuhusu hili pete ulishatuambia vile kuhusu hili.
Kuhusu ile pete kweli, hii hapa pete kweli mimi sijaambieni, ila siku ile nilisema kwamba ni kitu ambacho hakina maajabu tena, kwa sababu nimeshajitoa kule, yani ni kitu ambacho hakina maajabu, yani navaa tu kama boshen.
Sasa mbona bado unalivaa? Alafu ni fuvu kama linacheka, linacheka linafanyaje?
Hii hapa yani mimi navaa tu kama boshen. Hii ni fuvu yani hapa kama linacheka fulani na tabasamu. Sasa kawaida ile hapa kawaida tu mzee, kawaida.
Linatisha hilo mzee.
Kuna vitu ambavyo nilivyokuwepo navyo.
Sasa kwa nini bado unayavaa hayo?
Haya hapa sababu, haya hapa mimi navaa tu kwa sababu ndo kama hivyo, yani ni vitu ambavyo nilivizoea yani kuvivaa. Yani kwa hiyo tu mimi naendelea tu kuvivaa tu, ila havina maajabu, yani hamna nguvu yoyote ile pale.
Oh, hivi linaonekana hapo kweli? Ah, bwana. Linatisha sana hili.
Hii kawaida tu.
Sije kawa ni mtu huyo umemweka hapo, kumbe bado upo mzee.
Hamna.
Ukaja baadaye ukatuletea shida.
Hamna, ile hapa kawaida tu, ile hapa halina nguvu tena kwa sababu nguvu zimeshaisha.
Kwa nini sasa usiliache?
Ile hapa kweli kuliacha nitaliacha.
Hebu lionyeshe hivi kidogo.
Kuliacha ile hapa mimi nitaliacha ile hapa. Kama ni kuliacha ile hapa mimi nitaliacha.
Linaonekana hapo? Aisee.
Nitaliacha ile. Ili ni la kawaida tu. Kuna vitu ambavyo nilivyokuwepo navyo yani vingi sana. Kuna
Mbona hapo kati kama kuna ukungu mweusi huo ni
ya huu ukungu mweusi, huu ukungu mweusi yani ndo ulivyo hivi kama hivi.
sio dawa dawa hiyo.
Hamna soda, oh sio. Hii hapa kawaida mzee, yani ungenikuta yani katika utawala wangu, yani vitu ambavyo nilikuwa navaa kwenye vidole, yani hata kunipa salamu hauwezi ukanipa salamu. Ila hata hivyo kwa sababu harakati zangu nyingi mimi nilikuwa nazifanya usiku, si unajua usiku. Yani nakuwa kuna vitu vingine kwenye giza yani havionekani, ila kama ni mchana.
Salamu kivipi?
Ha? Yani ile kunipa salamu ya mikono hivi hauwezi ukanipa, kwa sababu vitu ambavyo nilikuwa navaa ni vitu ambavyo vinatisha kabisa.
Salamu.
Hata kama mwenyewe ukiona kabisa unasema da, huyu jamaa kweli mimi, kwa sababu na mimi mwenyewe ni mtu ambao ni cha kwanza nilikuwa ni mtu ambaye anajiamini, afu ni mtu ambaye nilikuwa napenda sifa sana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nilikuwa navaa, yani nilipewa vitu vingi sana vya Freemason, vingine nishatupa tupa, sina kazi navyo. Nilipewa yani nilikuwa hapa nikivaa katika vidole. Yani hata kama nikikusogelea nikikupa salamu, kwanza wewe mwenyewe kwanza ni lazima kwanza ustuke bana, huyu jamaa vipi ama ndo ananichukua. Yani mimi kwa yani ni nuksi.
Yaani vidole vimejaa pete.
Yani vidole vyote vipo vikopo vinajaa pete.
Kwa hizo pete hapa zimepungua.
Hizi pete zimepungua.
Hizi zilizobaki
Hizi zilizobaki yani za kawaida tu, hizi ndo ambazo mimi nimependelea tu mimi nivae. Yani nilikuwa na pete kibao sana, sio hizi.
na hii huko hii
Hii hapa ni ya kawaida tu. Hii hapa usijali, mbona umekuwa muoga sana?
naona ina kama maandishi ya Kiarabu Arabu.
Hamna, wewe si muoga. Hivi ni vitu vya kawaida, usiwe muoga. Sasa baada hapo unajua unaweza yani mimi labda naweza nikakwambia kwamba bana mimi naenda sehemu fulani, labda chooni. Wewe unaweza kuwa upo nje, mimi nikaingia chooni, ni dakika kadhaa naweza nikaenda kwa shetani nikaongea naye bana, kuna moja mbili tatu, na muda huo nikarudi na nikatoka chooni, kwa sababu njia tunazo nyingi sana. Kuna njia ambayo unaweza ukapitia chooni, njia unaweza ukapitia makaburini, njia unaweza ukapitia baharini, yani vitu ambavyo yani njia nyingi sana za kupitia. Kwa hiyo naweza nikafanya kama hivyo na nikarudi. Sasa baada hapo.